Anakuja kugawa na sisi neno la Bwana, tumpigie makofi mazuri. Karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana.
God bless you.
God bless you.
God bless you.
Utapewa mama nafasi.
Thank you so much. Hallelujah.
Endelea, nitakuongezea sauti. Endelea.
Hallelujah.
Amen.
Tuketi chini. Nashukuru sana asubuhi ya leo kwa sababu ya kuwa mahali hapa. Pastor Kiriungi Steven na mke wako Tabitha, Mungu awabariki sana. Awatende mema na awabariki mioyo yenu na maisha yenu. Pamoja na mke wangu tulikuwa tumekubali mwaliko wa kuja mahali hapa na tumeshukuru kuabudu na nyinyi siku ya leo. And so God bless you. I would like to invite my wife awasalimie, alafu tuweze kuendelea na neno.
Amen. Kwa Kiswahili. Sawa.
So acha awasalimie alafu tuendelee.
Bwana asifiwe.
Amen.
Salimieni mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina naitwa Esther Ken, na nimeokoka, nampenda Yesu kama Mwokozi wa maisha yangu. Na nina furaha sana kuwa mahali hapa siku ya leo. Mimi ni mgeni hapa na nimefurahi. Mbarikiwe sana.
Amen.
Amen. Thank you so much. God bless you. That's my wife. Tumetoka pamoja na yeye Nakuru. Tulikuwa na program ingine tulikuwa nayo pale Githurai. Then we had a get together yesterday na jana na leo tukakuja hapa kweli na tumeshukuru sana.
Amen.
Pastor Steven na Tabitha ni watoto wangu wa kiroho, maana mimi ndio nilikuwa pastor wao. I think mimi hata nilimwombea Kiriungi kuokoka. Mimi ndio nilikuombea kuokoka. Kwa hivyo hawa ni watoto wangu, tulikaa pale Kihunguro for some almost 4 years, 5 years.
Yes.
Na alafu mimi nikakuwa nimemaliza shule na nikaenda pande ya Nyahururu kuanza kanisa na nikakuwa huko kwa muda tena, nikatoka huko Nyahururu nikaja Nairobi tena, na nikatoka Nairobi nikarudi nikaenda Nakuru ambako niko na naongoza makanisa inaitwa Jesus Restoration Community Center. Na so mimi ndiye kiongozi wa hayo makanisa. Na kwa hivyo akina Steven na mke wake ni wachungaji marafiki zangu, na nafuatiliaga venye wakati mwingi napitaga hapa, lakini sijawahi jua ni hapa. Hapa tunapitaga sana, tunapita, lakini sasa wakati tumekuja gari yetu tumeenda kuwakisha asubuhi ikakataa kuwaka, kwa hivyo tukaiacha, tukachukua Uber. So tukakuja, so nilipoingia hapa nikasema, hapa napitaga every day, hata juzi juzi tu nimepita tu hapa, napitaga kila wakati, lakini sijawahi jua ni hapa hawa ndugu wako. Na kwa hivyo hawa ni marafiki zangu na tunapendana sana. Nimesema naitwa Ken na nimeokoka na Yesu ni Bwana.
Amen.
Na tangu 2000 tarehe 22 mwezi wa 4 kama wakati wa Pasaka, I got saved on an Easter Monday, Tuesday after Easter Monday. Kwa hivyo Pasaka kwangu inamaanishaga kitu kubwa sana. Na wakati niliambiwa nikuje nihubiri, nilifurahi na nikasema I'll honor the invitation ya kuja kuhubiri.
Amen.
Na kwa hivyo niko hapa kwa sababu ya makusudi. Nimefurahia kila kitu ambacho mmefanya, nimefurahia mipangilio yenu, nimefurahia venye I like the new church. Unajua kuna kanisa ndani ya kanisa. Hapa kuna kanisa ndani ya kanisa.
Ni kanisa.
Kuna kanisa ndani ya kanisa. Ati kuna wale ambao ni wazee, lakini kuna vijana wengi na watoto wengi ambao ndio kanisa ya kesho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na yote inashughulikiwa, na yote inalindwa, na yote inakuwa.
Na kwa hivyo Mungu amewatenda mema na mko mahali pazuri. You have a nice facility, you have a nice place, it is spacious, it looks nice. Na Mungu awabariki sana.
Amen.
Ndugu, Mungu akubariki sana, umeongoza vizuri. Thank you so much. Waimbaji wameimba vizuri, hata kama keyboard haikuwa, mwenye keyboard hakuwa, lakini uimbaji uko sawa, na kwa hivyo Mungu awabariki sana.
Amen.
Ni Pasaka ambapo leo ndio siku ambapo tunasherehekea kule kukufa na kuzikwa na kufufuka kwa Kristo. Now leo ndiye alifufuka. Now today we celebrate hiyo resurrection. Na kwa hivyo leo ni Pasaka. Hata hii jina Easter si muhimu sana. The main name ni Pasaka.
Pasaka.
Ni Pasaka. Na ni mahali ambapo Yesu kupitia kwa Mungu, kupitia kwa Kristo alituonyesha jinsi ambavyo upendo na alio nao juu yetu aliudhihirisha. Alidhihirisha upendo alio nao juu yetu. Na one of the things ambapo ningetaka kuongea mahali hapa ni jinsi ambavyo alivyotuonyesha upendo na amefufuka siku ya leo. Lazima na sisi jinsi ambavyo ametufanyia tujiulize, do we understand? You know, sometimes mtu anakufanyia kitu lakini hauelewi sababu alifanya vile alifanya. Kuna watu washawahi kusaidia sana, lakini haujawahi hata kupata nafasi ya kuelewa why did they do what they did. Yale ambao walifanya nilielewa. Do I understand why Jesus had to die? Kwa nini si Abraham alikufa? Kwa nini si Moses akufe?
Yeah.
Kwa nini si Joshua? Kwa nini si Paulo? Kwa nini si Miriam? Unajua hiyo swali, kwa nini watu wengine si watu wengine walikufa? Kuna watu wengine wazuri wazuri kwa Biblia sana. Watu kama Joseph hakufanya dhambi mahali popote. Watu kama Nuhu, they were good men ambao walifanya Mungu, lakini kwa nini Yesu? And why him? And why do we have to follow him? And so in the Bible, let's go in the book of Second Corinthians chapter number 5. Tuko na watoto wawili, Tryphena na Jonathan, ambao wako miaka 14 na 10, na wako wazuri, wamewasalimia, wamemaliza kanisa saa hii.
Amen.
Na kwa hivyo sisi kwetu tunamalizaga by saa 6 na kuota hivi church imeisha. So wamemaliza na wakatuambia tumemaliza tuenda home. Now, Second Corinthians chapter number 5 verse number 14. The Bible says, for the love of Christ compels us, because we judge this, that if one died for all, ana iko pale, for Christ's love compels us. Yaani upendo wa Kristo unanisukuma. Upendo huo wa mtu kufa na wewe kukupenda akatoa maisha yake, inasukuma mtu. Bwana anasema it compels us. Compelling ni kule ni msukumo fulani wa kihisia, na because we are convinced that one died for all. There is a conviction ambayo ina develop ndani yetu ya kusema mmoja alikufa kwa wote. Now, and therefore all died. Verse number 15. The Bible says, and he died for all. Now, Biblia inasema upendo wa Kristo unasukuma mtu, na kwa hivyo hata kama kuna kazi ya Mungu unafanya, Whatever you do in the work of God, whatever unafanya ndani ya kanisa, chochote unafanyia Mungu, hata kupea maisha yako kwa Kristo. Unajua, one way I ask my church, kwa nini tunaambiaga watu wapee Yesu maisha? Tumpee Yesu maisha yetu. Tumpee Yesu maisha yetu. Kwa nini tumpee? Unajua siku nimeshaambiwa na mtu, kwa nini tunampeaga Yesu maisha? Hata nikikuuliza wewe, kwa nini tunaambia watu tumpatie Yesu maisha yetu? Kwa nini? Kwa nini mama tunapeana Yesu maisha yetu? Ehe, tunamlipa deni. Alitoa maisha yake, na si unasikia mtu akikwambia nani angetaka kumpatia Yesu maisha yake? Nani angetaka, unasikia nani angetaka kumpatia Yesu maisha yake? Kwa nini tunampatia Yesu maisha yetu? And those are questions ambapo Wakristo hajawahi jiuliza na wajibu. And not on this level, on your level. Ujiulize personally, kwa nini nilipea Yesu maisha yangu? Kwa nini tunampeaga maisha yetu? Kwa nini yeye hana maisha? Yako na maisha. Kwa nini mpee yangu? Now the Bible says he died, one died for all. And because of that, he died for all. Now, hebu tusome next verse. Inasema that those who live, rudi hapo nyuma. That those who live should no longer, that word, underline that word, no longer. Kama Kristo alikufa juu yako, wewe, you should no longer live for you. You should no longer, never live for yourself. Jesus died for you that you will never, ever live for yourself. But we have Christians who are living for themselves. Even if they know that Jesus died for them, alikufa maisha yake, aliuawa, alifanya yale alifanya juu yako. Na wewe, hata wewe, you should no longer live for yourself, but for him who died. Now, you should not only no longer live for yourself, but you should live for him who died for you. Ukielewa hiyo, wokovu inabadilika. Hiyo ndio unaweza kuelewa. Ah, he gave his life for me that me, I should no longer live for me, I should start living for him. The Bible says that he should no longer live for themselves, living for yourselves. Kabla hujaokoka ulikuwa unaishi maisha venye unayataka. Ulipompatia maisha, ulipoelewa alitoa yake juu yako na wewe ukatoa yako kwa sababu yake, ndio yako yaanze aanze kuitumia kufanya kazi nayo hapa duniani. That's why tunampatiaga Yesu maisha yetu, tunampeaga maisha yetu ndio ayatumie kufanya kile anataka kufanya duniani. He uses your life, he uses your body kufanya kile angetaka kufanya hapa duniani. Watu tunampatia maisha yetu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Now, but for him who died for them and was raised again. Twende hiyo ingine, verse number 16. And when you understand that, and from now on, we regard no one from a worldly point of view. Now, hata ukianza kuelewa hiyo vitu kutoka sasa, akili yako Unaanza mafikra mengine ya jinsi ambavyo ulikuwa ukitazama wokovu, ukielewa alikufa juu yangu, ndio mimi nitoe maisha yangu kwa sababu yake aliyekufa kwa sababu yangu. Now, anytime I go back to living for myself, that's what is called backsliding. Backsliding ni wakati ulipo unaokolewa na Yesu, unampatia maisha yako, unaanza kuishi venye anataka, lakini after some time unachukua hiyo maisha, unaanza kuishi jinsi ambavyo unataka. Hiyo ndio kubackslide. Ulikuwa umeanza maisha mazuri ya maombi, ulikuwa umeanza maisha mazuri ya kusoma Biblia, ulikuwa umeanza maisha mazuri ya kukuja kanisani vizuri, ulikuwa unajituma katika mambo ya Mungu. All of a sudden unafika mahali hayo mambo yote unaacha nayo, unaanza kufanya vile unataka wewe mwenyewe, kusoma Biblia wakati unasikia, kwenda kanisani wakati ni shughuli ya kichwa, kusema mambo ya Yesu, unakwambia watu juu ya Kristo venye unataka. Hiyo sasa ndio kuanza kuishi kwa maisha yani kama ni yako. The moment you gave your life to Jesus, unatakiwa from that day maisha yako si yako tena, umempatia maisha. You're no longer now, and that day we know we from that from so from now, nataka kuanzia leo hii kanisa la Stars of Jesus Community Chapel mwanze kuelewa hii kitu ya kusema nimeokoka kwa Biblia ni serious kuliko venye unaisemaga. Tukisema inaonekana ni kitu kidogo, ah, nimeokoka. Aha. Do you mean know the meaning ya kusema nimeokoka? Inamaanisha ulipea Yesu maisha yako. And you, that word, I should no longer, I am no longer who I was before I gave Jesus my life. Nimeshabadilika, nishageuka, nishageuzwa. Maisha ni tofauti sasa, venye nilikuwa naongea, venye nilikuwa vitu ambavyo nilikuwa natazama, vitu ambavyo nilikuwa nafikiria, vitu ambavyo maisha yangu na mitindo yangu inabadilika, inaanza kuwa ni Yesu mwenyewe anaishi maisha yangu venye yeye anataka, because Yesu akianza kuishi now, you are living for him. You are not living for yourself, you are living for him. Kuna vitu utajua hii maisha naishi si ya Kristo. Hebu rudi nyuma, hebu rudi nyuma. Hiyo kitu inaitwa living for themselves. They should no longer ile, they should no longer live for themselves. Wale ambao alikufia, wakielewa aliwakufia, wampatie maisha yao, hawawezi rudi tena kuishi maisha yao tena. Hawawezi endelea venye walikuwa wakiendelea. Warembo hawezi endelea na kwende waliendelea, majamaa hawezi endelea venye walikuwa wakiendelea, maana wameelewa we are no longer living for ourselves, we are living for him who died, for him who died for them. Hebu tusome, unajua sioni kama mnaishika hizi tu. Hebu tusome pamoja, one to go. But for him, they should no longer live for them. Kuna vitu mbili, living for themselves, but for him. You can live for yourself, but you can live for him. Now, and the issue is, I'm living for him who died for them. And that's what, songe kidogo, songe kidogo. Who died for them, who died for them. When you understand, he died for us. And the reason why we are living for him, the reason why I love Jesus, I love Jesus because he is the only person who can die for me. Wacha niwaambie ukweli. The way we went to tunasikia watu kusema Yesu, God first, Jesus first. The only person Who can die for you is only Jesus. Mama yako hata kama akupenda kiasi gani hawezi kufa kwa sababu yako. Your boyfriend hata akupende juu ya miti hawezi kufa. Mwangalia hata umwambie ndugu, unaweza kufa. Now if you cannot die for me, I cannot longer live for you. I cannot longer live for you. Siwezi kupendeza maisha yangu sana and you cannot die for me. There is somebody, mwanaume tu wa kawaida alikufa kwa sababu yangu. Huyo ndiye nitaishia. Huyo ndiye alitoa maisha yake juu yangu. My dad hata kama ni nini analipa school fees, pakifika mahali kichwa inakatwa, anasema tu kamauka tulitinyo moto tu. Kila mtu kwa maisha yake, kila mtu kwa maisha yake. Because sasa hiyo imefika mahali baba haya. Lakini Yesu iliposikilizwa, nani atakufa kwa sababu yao? Hawa wanadamu wamekuwa condemned, wanakuwa wapelekwe kwa jehanamu, hawa ni wenye dhambi. Yesu alisema, rudi nyuma kidogo, 14. That love, the love of Christ, yaani upendo wenye ako nao, ametupenda kiwango ambapo we are so convinced that one, omwe, omwe, omwe amewakufia wote. Huyo moja, huyo moja ndiye nikisikia wewe unaniambia niende hivi na huyu ananiambia niende hivi, nitaenda na huyu huyu ambaye kama alikufia, there is nothing he cannot do for me. Kama sikunikufia, unaweza ninyima whatever you are telling me, but he can give me that. Whatever unanideny, he can give it to me. Whatever you are telling me, if I follow him, you provide it in Jesus name. And that's why you know, na hiyo ndio kufuata Yesu na akili. Unamfuata maana unamuelewa. Maana unaweza fuata Yesu, lakini unajua ukiuliza mtu unafuata Yesu kwa nini? Si niliokoka. Kuokoka ni nini? Si ni kuokoka tu. Kuokoka aje tu? Si kukubali Yesu moyoni mwako. Do you know what it means to kubali Yesu moyoni mwako? Si jina yangu imeandikwa mbinguni. It is more than jina yako kuandikwa mbinguni. It is bigger. Huyo tu ndiye mtu peke yake ashawahi kufa juu ya mtu mwingine. Abrahamu hangekufa juu ya Isaka. Only Jesus. And if he died for us, and not that, and mark that. If he died for you, kama alikufa juu ya maisha yako, na kuambia cha ukweli mbele ya Mungu, hakuna kitu Yesu hawezi kufanyia. Hallelujah. There is nothing, anything Jesus can give you. If he gave you life, he will give you anything that you need. Just follow him. Fuata yeye uone. Fuata tu yeye. Twende sasa, twende pale chini. Twende 16. I know now you have that one, you are convinced. Unajua sometimes kuna vitu mingi hatujakuwa convinced. Wewe unasikia ndio hiyo ndio Paulo anatumia from now we are convinced. Imekuwa na conviction ndani yangu. Sometimes we are not convinced. Ukiulizwa, ukihadwa vizuri na mtu uulizwe kwa nini unamwamini Yesu, zaidi ya kusema ni jina nimeokoka, Yesu ni Bwana, mbinguni naenda, hauna conviction. Na ndio watu wakianguka. This is why people backslide. Ni kuona huyu kijana Anakudanganya wewe umeokoka kabisa ile, lakini hujui kuokoka ni nini. Haujaielewa. Kikamati yako haikamati vizuri, unakamata na ile 2G. Tatianyita wega, kuna mambo hujakamata vizuri. Kwa hivyo shetani akija na mambo yake madoido madoido kidogo kidogo, atakubeba beba kwa haraka sana, maana you are not convinced ati mwanaume akupenda, akikwambia huyu anakupenda, Yesu anasema nakupenda hata mimi, wacha niende na huyo chips. Haujakuwa convinced na huyo mwingine, huyo ukaelewa mambo, na hiyo ndio kuelewa Mungu. Umemwelewa kiwango ambapo ndĩmũrĩte ngamũcama, ngaigua wega wake mwendwa wakwa na mwelewa heri chips na mikate na hiyo masoseji na nini ziondoke, lakini nikae na huyu jamaa huyu ndiye I am convinced kama alikufa kwa kuwa huyo mwanaume alikufaga juu yangu, then I am convinced there is nothing he cannot give me. And though inasemekana hivi, though we once regarded Christ in this way, kuna venye hatukuwa tumemuelewa hawa Korintho, kuna venye hawako convinced na Kristo, na Paulo anawaambia hata sisi kuna venye hatukuwa tumemuelewa siku moja, but now though we regarded Christ in a way, hatujamuelewa vizuri, we no longer do so. Tumepanda kiwango, tumepanda bei, tumekataa mabembelezo ya shetani, tumeelewa Kristo ndiye tu mtu ananipenda. One day niambia watoto wangu, you should love Jesus more than me. You should love Jesus more than me. You should love Jesus more than your mom. Jesus is bigger, is better, is greater, is lovelier. Naweza kupenda ndio, lakini kuna venye upendo wangu haiwezi fika. Lakini Yesu upendo wake hauna mipaka, it is immeasurable. It can die for you. And not only it can, it did. And that ndio Paulo anasema that love compels. Hiyo upendo ndio inafanyanga nikianza kuelewa upendo wa Kristo, upendo wa Yesu. Ukianza kuelewa tu, hiyo ni kitu hatujaelewa kanisani. One of the things kanisa ina struggle nayo ni kuelewa hiyo kitu inaitwa upendo wa Yesu. Hatujawahi fundishwa vizuri tuelewe inamaanisha nini hii kitu inaitwa Yesu, upendo wa Yesu. Ukielewa upendo wa mtu ambaye anatoa maisha yake anakufa, na uelewe venye watu wengi naona kwa TikTok ama kwa mitandao hii prank, jamaa kwa msichana mahali wameketi, pakuja jamaa mwingine kuna nguvu mzito, anatisha huyu kijana, kijana akata mbio acha msichana, lakini alikuwa akimwambia mambo ya upendo hapo. Pamekuja changamoto tu kidogo ya jamaa kuna misuli miraba minne, huyu jamaa anakata mbio anatoroka. And that's how, because we are not well educated in the things of God. Adam na Eve walipokuwa katika shamba la Edeni, kama wangeelewa upendo wa Mungu, wakati shetani alikuja mambo ya kula matunda, hawangeikula. Hawakuwa wameelewa. Unajua hata vile alijibu jibu, Mungu alisemaga tusikawahi kula hata kuguza tusikawahi. Mungu alikuwa amesema hata ushaiguza. Kenya wako amejua ni kuelewa. And because you have not understood that, you are able to be swayed na mambo mengi. Ningetaka Mungu kuanzia leo Katika jina la Yesu, hii Pasaka, upendo wa Mungu uanze kujengwa ndani yako na Roho Mtakatifu, kiwango ambapo utaanza kuelewa what it means to Jesus to die for you. Ati inamaanisha nini Yesu kufa kwa sababu ya maisha yangu? Because in this way, though we once regarded, nimekuwa tuseme last year yote imekuwa ukiribana, tangu uokoke you have been regarding Christ in a worldly point of view. Kuna vile umekuwa ukimuona kwa muonere. Unajua kuna watu wanamuona Yesu kama tu ni jamaa mwingine, ni kama kanisa ni kama Yesu. Yesu ni njia ya kwenda mbinguni. Yesu si njia ya kwenda mbinguni, Yesu ni maisha. Jesus is a lifestyle. Jesus is a lifestyle. Si njia ya mbinguni. Nasema ati Yesu ndiye njia, ukweli na uzima. Na hakuna mtu aendaye kwa Baba bila kupitia kwa Kristo. Lakini nasema hivi, Yesu si tu tumeokoka twende mbinguni. Hapana, is a life, is a way, is a design, is a plan of God, is a consideration, is a setting ambapo Mungu anatayarisha, anakujenga in a context. Utakuta Biblia inasema when you are no longer regarding him that way, you go to next level. Next level ni 17. Inasema hivi, therefore, wame conclude hivyo, conviction. Therefore, if anyone is in Christ, that word in Christ, in Christ, in is a context. Tuseme hii ni context ya kwanza na hii ni context ya pili. Context ya kwanza, it is without Christ. The first context is without Christ. The second context is with Christ. Now, we are here, tunasema we are in a context where we know Christ. Therefore, in that context, there's a conviction that I'm taking ndani yenu. If anyone, hata mtoto, hata shosho mzee, hata Muhindi, hata Muislamu, akaokoka aingie ndani ya Yesu. The Bible says he is a new creation. Ile mambo ya mbale yenu, the word he is a new creation, unajengwa upya, makasiriko inaisha, moshene inaenda, vitu mbaya mbaya zinaenda, the old has gone. If you're in that context, the old system, the old thinking, the old mentality, the old nature, the old me goes away. All things has come new. You become a new you. Hawezi kuwa umeokoka na bado una struggle na zile vitu ya kitambo. In this context, things, there is a change, there is a transformation, there is metamorphosis, there are things that are transformed, mind is transformed, culture ina transform. Even the way you do you don't regard Kikuyu culture more than the culture of the kingdom of God. Ukikuyu unaiona ndio hii watu wanafanya pale, lakini hapa inakuwa hapa ni disregarded. That culture here is not. Here is a culture, kingdom culture. In Christ is kingdom culture. Hapa si Gen Z culture, hapa ni kingdom culture. Hapa ndio worldly culture, hapa iko hapa. Hapa things are new. New. Unapo kuna vitu vinatakiwa, hata magonjwa zingine zinatakiwa hata hujaombewa, kuna mapepo zinatakiwa zikuachilie tu ya kwenu. Maũndũ ma ndĩa mbarĩ nĩtũragũaga gwitũ, nikiokoka koguo inaondoka.
Nitugurukaga tukiokoka kuguruka inaenda. Tutithomaga githomo Ngai lakini ndikonaga mundu ai kang'ombe ka mundu kahonoka kagĩa kĩbĩkĩra thuti gagatwara aya. All of a sudden something I change. Why? Everything is gone. The old is gone. The old tabia mamitugo mingĩ mĩtũra na nĩ wahonokire nĩ ũrateng'era irima irio na gũkũ anga atĩa wahonokire. Change. Okoka. Sometimes si lazima upange malaini ya chakula machakula na umeokoka kung'ang'ania matatu ini. Ah, Bwana asifiwe. Aje tena kwa. Wachana vitu zingine, umeokoka. All that's gone. Vile nilikuwa nafanya huko sifanyi tena. Sasa mimi ni mtu mpya na naomba Roho Mtakatifu ende kunitengeneza because I am new. When you hear that I am a new creation, unakuwa ile old creation, lakini nikiokoka, God started to build something new in me. Kuna vile sikuwa siko na siko off, anazilainisha tena, ananifanya kitu ambayo hata sikujua, ananibadilisha, ananigeuza, ananifanya mpya, mawazo naanza kuelewa, nikamati yangu iko nakamata vizuri vitu na nakamata masomo siku nakamata. Huwezi kuwa nimeokoka na unashindwa kukamata vitu hata shule. Kuokoka ni kuelewa kukamata vitu. Bwana asifiwe. Watoto wenye watakuwa wa baraka sana ni hawa hii kanisa katika jina la Yesu. You cannot be stars for Jesus lakini unashine hivi, unazimika, unawaka, unawaka, unazimika, unazimika, una hawezi. You can't. Stars shine. They don't struggle to shine. Unasikia ndiye nyota ina struggle kushine. Guys, wakasaka kari akara zimika kana zimika kana. Kuna stars don't struggle. The sun has no struggle. Iliwekwa tu pale na Mungu. Every asubuhi jua istruggle, haiombewi, haifanyi kitu yote, inafanya tu. For millions of years it is. It's just shining. No struggle. Why are we struggling in Christ? Why are we struggling to pray? Una struggle, unaomba leo. Ushaye ule kuomba, unaomba, unamalizia kesho asubuhi. Amen ya nilikuwa naomba asubuhi. Amen. Ni asubuhi. Ulianza saa 4 lakini asubuhi ndio umesema amen. Hapana, ukiokoka hizo vitu vinawekwa ndani yako na Roho Mtakatifu. Una chacha itakii struggle na vitu za kiungu. The reason I struggle, pastor, ni hatudere because bila kuelewa hii maandiko kuna vitu mingi na tuna, we are not convinced, hatujui kupea maisha yetu tulipompatia Yesu maisha, kwa nini tumpatie maisha? Hii kuokoka inamaanisha nini? Kuwa ndani ya Kristo inamaanisha nini? Si tu kuokoka. Ukiwa Kenya kwa vile maisha ya Kenya inakaa, ukiwa Uganda mambo ni tofauti. Haleluya! Shika mwenzako mwangalie bosi, ikamati yako acha ishaanza kukamata. Mwambie ikamati yako acha ikamate. Una struggle mambo kidogo kidogo sana. Haleluya. I want us to read one more scripture. One more scripture. But we have to understand these things. We have to understand these things. Ati maisha si yetu. Usianze kuishi kama ni wewe.
When you say I have given, hebu niseme hivi, kama hutaki kumpatia maisha yako, achana nayo, kaa tu nayo. Mimi sitaki kumpatia maisha yangu, wacha nikae.